Ndoto ndani yangu, sitakufa siangamii, mpaka ndoto zangu zitimie. Mimi naishi kwa sababu ninazo ndoto ndani yangu, sitakufa siangamii, mpaka ndoto zangu zitimie.
Yusufu aliota ndoto, aliwasimulia ndugu zake, ndio chanzo kumchukia, kwenye shimo kumtupia. Wamidiani walimnunua na Yotifa kumuuzia. Mke wa Yotifa hakuwa mwema, na uongo kumzushia.
Mimi naishi kwa sababu ninazo ndoto ndani yangu, sitakufa siangamii, mpaka ndoto zangu zitimie. Mimi naishi kwa sababu ninazo ndoto ndani yangu, sitakufa siangamii, mpaka ndoto zangu zitimie.
Kwa maana Yusufu alikuwa mtakatifu, ndio maana akayashinda hayo yote. Bali kama yeye aliyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Hapo ndipo utayashinda mambo yote ya ulimwengu.
Mimi naishi kwa sababu ninazo ndoto ndani yangu, sitakufa siangamii, mpaka ndoto zangu zitimie. Mimi naishi kwa sababu ninazo ndoto ndani yangu, sitakufa siangamii, mpaka ndoto zangu zitimie.
Bwana wake akamtwaa gerezani kumtupa, lakini Mungu alikuwa na Yusufu, naye alimwokoa Yusufu. Na mwisho wa hayo yote, Yusufu alivikwa pete. Yawezekana kuna mwingine anayepitia shida zake, huenda makanisani, huenda makazini. Ndugu yangu, usikate tamaa, Mungu atakuokoa.
Mimi naishi kwa sababu ninazo ndoto ndani yangu, sitakufa siangamii, mpaka ndoto zangu zitimie. Mimi naishi kwa sababu ninazo ndoto ndani yangu, sitakufa siangamii, mpaka ndoto zangu zitimie.